Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Naamini uko poa kabisa mtazamaji wa Umela Media, lakini kama haupo sawa, mimi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu ili uweze kurejea kwenye hali yako ya kawaida na jukumu la kujenga taifa libaki kuwa chini yako, kwa sababu wewe ndiyo taifa la leo na hata la kesho. Sasa karibu tena kwenye harakati za kupashana habari za kimichezo ambazo zinakuwa zimechukua nafasi kubwa Tanzania, na leo ripoti niliyo nayo ni kutoka ndani ya Simba Sports ambao kwa hivi sasa wapo visiwani Zanzibar kwa kushiriki michuano ya Kombe la Muungano, na sasa wanakwenda kukutana fainali Simba pamoja na Azam, ni kabumbu itapigwa, lakini hilo sio ambalo nimekuandalia kwa siku hii ya leo. Ripoti kubwa ni kuhusiana na aliyewahi kuwa CEO wa Simba Sports Club zamani, anafahamika kama mwanadada Barbara Gonzalez. Inaelezwa bwana kwamba huyu huenda akarejea Msimbazi. Sasa ipoje hii? Kabla sija kujuza zaidi ni kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo basi bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribed, ukiambatana na kubonyeza alama ya kengele kuruhusu taarifa zetu zote ziweze kukufikia hapo ulipo saa 24 siku 7 za wiki. Ni Sparks ID na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Sasa kutokana na mwenendo mbovu wa Simba Sports katika michuano kadha wa kadha ambao wamekuwa wakishiriki kwa msimu huu, kuanzia klabu bingwa barani Afrika ambako wameishia robo finali, wakaja FA wakatolewa na Mashujaa, kule Kombe la Mapinduzi ukumbuke kwamba nako walitolewa na Mlandege wakashindwa kunyanyua taji, lakini hivi sasa kwenye ligi kuu ndio hivyo, inaonekana Young Africans wanashikilia juu pale. Sasa imeelezwa kwamba moja kati ya changamoto ambazo zimeonekana kwamba zinasababisha Simba Sports kufanya vibaya ni pamoja na uongozi, na moja kati ya mwanadada ambaye kipindi akiwa ni kiongozi wa Simba Sports alifanya vizuri ni pamoja na Barbara Gonzalez, na hivi sasa zipo tetesi kwamba huenda akarejeshwa ndani ya Simba Sports kuchukua nafasi ya mtu. Hizi ni tetesi ambazo zimezidi kusambaa kwa kasi sana kwenye mitandao ya kijamii huku na kule, mpaka ndani ya Simba kwenyewe, ya swala ambalo kwa namna moja ama nyingine linaongeza pressure kwa viongozi waliopo hivi sasa. Kumbuka kwamba Barbara Gonzalez ni moja kati ya wanadada au viongozi vijana kabisa ambao akiwa anaiongoza Simba ilifanikiwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara mara 4 mfululizo. Barbara Gonzalez huyu baadaye ndo hapo akawa ameachia nafasi yake ndani ya Simba Sports. Inaonekana kuna mambo hakwenda sawa ndani ya Simba. Barbara kaamua kuvua manyanga au kumwaga manyanga na kuiacha Simba Sports, na yeye akaendelea na shughuli zake, na mpaka hivi sasa Barbara Gonzalez huwezi ukamuona akiongea chochote kile kuhusiana na Simba Sports, na inaonekana alivyoondoka aliamua kuondoka kweli. Lakini kwa hivi sasa inaelezwa kwamba wapo baadhi ya viongozi vigogo wa Simba Sports ambao wanafanya mazungumzo na Barbara Gonzalez ili aweze kurejea ndani ya Simba Sports ili kuhakikisha kwamba wanarudisha nguvu ambayo wameipoteza katika michezo ya Tanzania kwa hivi sasa. Na mwisho wa siku ni kwamba Simba Sports watafanyaje? Ni kweli Barbara Gonzalez atarejea? Taarifa zote tutazipata kupitia hapa hapa Umela Media, na hakuna kitu ambacho kitaharibika. Kumbuka jukumu letu ni kuhakikisha kwamba unakuwa unapata ripoti zilizo bora za michezo na burudani. Unaweza kuniambia wewe unaonaje, Barbara Gonzalez arejee ndani ya Simba Sports ama viongozi waliopo waendelee kuchapa kazi? Andika kwenye eneo la kutolea maoni hapo, ujumbe wako nitausoma na naamini kila kitu kitakwenda vizuri zaidi, na naamini pia wapo wenzako ambao watasoma ujumbe wako na watajifunza mambo mengi zaidi kupitia ujumbe wako ambao utakuwa umeushusha hapo chini. Sasa tuende sawa. Asante, naendelea kuifuatilia Umela Media.